Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.
Sawa, leo ni Jumatano na hii story inafunza. Na unajua kuna mwanetu mmoja hivi huwa anatajwa sana kwenye masuala mazima ya ndondi. Ujamaa yeye historia yake inaanzia mitaa ya New York pale nchini Marekani. Mitaani alikuwa ni mwamba fulani hivi, usamje mwingi. Penda sana kupiga piga wale watoto wa kizungu, kuwapolapola vitu vya thamani ambavyo yeye alikuwa anaamini kwamba hivi vitu kuna sehemu vinaenda kumsogeza kimaisha. Kuna time akiwaona hata washikaji la wanabeba misosi fulani hivi ya kwenda, anapita nayo mlango wa kutokea. Sasa siku moja akiwa mitaa ya New York akakutana na jamaa moja anaitwa Kus. Kus anaenda kukutana na kijana ambaye anaona ana asili ya Kiafrika, si mwingine ni Michael Tyson. Mike Tyson.
Yeah.
Anakutana naye kijana ambaye hata familia yake washamkataa kwamba huyu tayari toto tundu.
Kashashindikana.
Kashashindikana. Kus yeye alikuwa anabase sana na mambo haya ya ndondi, mambo ya ngumi. Akaona kabisa Mike Tyson nikimchukua kuna sehemu ataenda kunipeleka kwenye nchi ya ahadi. Yule Mike Tyson kwenye kila kitu ambacho anakifanya nyuma yake ndio yupo huyu jamaa Kus. Akamchukua akaanza kumtengeneza kwenye misingi ya ngumi. Akawa anaenda naye kwenye mapambano mbalimbali akiwa na umri wa miaka 14. Siku moja Kus akamchukua akamwambia, twende zetu kwenye pambano moja ambalo pale nchini Marekani watu walikuwa wanalobize sana ile pambano. Alikuwa anacheza mwamba mmoja anaitwa Muhammad Ali. Yaani kwa kipindi hicho unavyozungumzia kuhusiana na Muhammad Ali unazungumza bara lingine sana. Yaani kama mtu anafuatilia ndondi hata saizi ukiingia kwenye YouTube kaandike Muhammad Ali, kaliangalie bara lake au kaliangalie pambano la Muhammad Ali na mnyama ambaye alikuwa anaitwa Larry Holmes.
Yeah.
Hiyo siku Kusi anamwambia twenzetu Mike Tyson akiwa na umri wa miaka 14 tukaangalie ile pambano. Wameenda kwenye ile pambano kucheki, kwenye raundi ya 10 wa Marekani wote wameshangazwa.
Ndio.
Muhammad Ali amepasuka kwenye kitu ambacho kilikuwa hakitarajiwi.
Oh.
Ndio yale ambayo tunazungumza kwamba hata huko kwenye mpira wa miguu kwenye karatasi saizi watu wanaamini kabisa kuna mwamba anaenda kupasuka, afu kwenye uhalisia inaenda kuwa tofauti.
Kabisa.
Ndio kilichotokea kwenye pambano la Muhammad Ali na Larry Holmes. Asa baada ya pale kutoka kwenye eneo ambalo pambano lilikuwa linafanyika hadi kurejea mtaa ambao walikuwa wanatokea kina Mike Tyson na kocha wake pana umbali wa saa 1. Kwenye gari hakuna story yote ambayo ilikuwa inapigwa, yani kuna ukimya fulani hivi ulitamaraki, kwa sababu wao wenyewe pia walienda pale kama mashabiki, afu walichokiona walikuwa hawajatarajia. Walivyorudi nyumbani, upoaji ukiwa umezingatiwa, wamekaa home. Asubuhi yule Kus ambaye ndo kocha wa Mike Tyson akasema ngoja tumpigie Muhammad Ali kwa sababu ni mwanangu, nimjulie hali mara baada ya shughuli ya jana. Kamnyongea haya bwana, stories za hapa na pale nini, pole kuhusiana na shughuli ya jana, lakini nina kijana hapa ana umri wa miaka 14, yawezekana huyu kijana aliumia kuliko mtu yoyote kwenye kile ambacho kilitokea kwenye pambano lako, hebu ongea naye. Mike Tyson alivyoichukua ile simu, yeye akamwambia tu neno moja au maneno matatu. Akamwambia hivi, kuna siku moja nitakulipia kisasi. Yaani wewe jana si umepasuka? Kuna siku moja nitakulipia kisasi kwa mwanao Larry Holmes. Simu ile ikawa imeishia pale. Wanetu akaendelea kusogea mdogo mdogo. Mike Tyson anasema kwamba ndoto ikawa inaendelea, cheza mapambano mengi sana huku na huku huku na huku, muda ambao watu wengi wanaamini sasa Larry Holmes anaenda kutundika zile daluga kwenye masuala mazima ya ndondi, licha kwamba kuna watu wanasema kwamba unaweza ukastaafu lakini baadaye ukarudi tena, kwa sababu kwenye ngumi hakuna kustaafu.
Yeah. Kabisa.
Ndio maana Pacquiao alisema bwana, mimi nakaa mlango wa kutokea kina Floyd Mayweather, lakini kuna siku wanarudi. Asa mara baada ya mwanetu Muhammad Ali kuonekana hapa na hapa mambo yamekuwa si mambo, ameweka bayana kwamba anataka kuweka ngumi pembeni. Mike Tyson akasema sana namtaka huyu jamaa.
Aha.
Namtaka sasa Larry Holmes, twende zetu tukapambane. Sasa kuna promoter moja, promoter anaitwa Don King. Don King akaweka mzigo mezani.
Mezani.
Weka pesa, pambano lichezwe huku na huku. Larry Holmes hii pesa si ndio yenyewe sasa, hata kama umri umeenda, acha niende nikapambane na mshikaji. Akiwa na umri wa miaka 38. Januari 22, 1988, kila kitu kawa kwenye protocol. Wana wanaenda ulingoni. Mike Tyson anavyopanda kwenye ring, ilibidi sa mtaalamu Muhammad Ali ashuke, akamwambia hivi, unakumbuka ulichowahi kuniambia?
Kwamba utanilipia kisasi.
Utanilipia kisasi. Yani ile likawa deni. Mwamba akamwambia sawa, haina shida, twende kwenye ring. Zimeanza kuchezwa pale. Unajua Mike Tyson the way ambavyo alikuwa anapiga, Alikuwa ni mzee wa KO.
Yeah.
Yani yeye alikuwa ganaga muda wa kupoteza. Yani sijui yale mambo ya Brown dance kidogo. Wewe uta dance kidogo wapi?
Ndio.
Hiyo siku kulikuwa hakuna kudance. Yani ni mwendo wa mtafutano. Yani Larry Holmes mwenyewe hawezi kuamini kilichotokea raundi ya 4 TKO. Mwanetu akawa amepasuka.
Down.
Ukimsikiliza Mike Tyson kwenye historia yake ya ndondi, nilikuwa namsikiliza asubuhi ya leo kwenye ESPN, anakwambia nimeshinda mapambano mengi, lakini kwenye pambano mbele ya Larry Holmes ndio pambano ambalo litabaki kwenye kumbukumbu zangu. Na hii ndio tunarudi pale pale kwenye maisha ya kawaida. Wewe Brown Brown ni role model wako, ushai kumfanyia chochote Brown Brown? Na kwenye maisha ya kawaida tunaenda mbali kwamba hatupewi pressure na the way labda maisha yanavyoenda, tunapewa pressure na kule ambako tulitokea Yaani historia yako ilianzia wapi?
kabisa.
Ndio maana siku moja Antonio Rudiger, beki nginja nginja ya Real Madrid, anasema kwamba yeye akiwa uwanjani hachezi kwa pressure kwa sababu ya Real Madrid, anacheza kwa pressure kutokana na maisha yaliyotokea.
Yeah.
Akienda Sierra Leone akiangalia the way ambavyo wanaishi, kwa nini asipambane? Hivyo ndivyo ambavyo Mike Tyson aliamua kumlipia kisasi Muhammad Ali.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.